Msikilizaji, definitely time waits for no one. Dakika zikiwa ni 40 zimetoweka baada ya saa 2. Mpenzi msikilizaji, shukran sana kwa kuichagua na kuendelea kuitegea idhaa yako 95.0 IQRA FM, idhaa iliyo tofauti, idhaa kila siku tunakukumbusha tunakupenda kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Today is a very happy day. Sisi ndani ya IQRA FM tunafurahi sana mpenzi msikilizaji, kikoto cha Iqra season final bila shaka is a very special one this morning, manake tuko nao wageni waheshimiwa. Mpenzi msikilizaji, karibu sana popote pale ulipo. Tutaweza kujumuika na wewe vile vile uweze kutuelezea unatupata ukiwa sehemu gani haswa. Mimi nafahamika kama Ramla Abdi, lakini siko peke yangu ndani ya studio.
Nami hapa Daktari Fahamu Kazungu. Nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenisaidia, tumeamka salama salmin, na siku zote tunasema kama tulivyoahidi hapo awali kwamba ahadi ni deni, na kama desturi IQRA FM tumetimiza ile ahadi ya kwamba wageni lazima watafika hapa, kwa sababu leo ni siku special, tumesema ni season final ya season break ya kikoto cha Iqra. Sasa basi sitasema sana, isipokuwa tu ningependa kuintroduce one by one, yani mmoja baada ya mwingine, ndio ujue kwamba kama kuna mmoja hakufika mtuulize swali. Bana, ulisema mtu fulani atakuja, hakuja, ulizeni maswali. Na dadangu Ramla hapa tuko tayari kuwajibu, lakini natumaini mtaanza na one by one, ndio ujue kwamba leo studio yetu imejaa wale wageni ambao tumesema. La pili, kaa ukijua kwamba hapo nyumbani unaweza kututizama hapo nyumbani. Kama uko na data, ingia sasa hivi kwa YouTube, tafuta IQRA FM, tuko live saa hizi. Kama uko Qatar, kama yuko wapi, yuko England, yuko Holland, yuko Morocco, Tunisia, tupo tumejaja kama wale wa kitumbo. Kwa hivyo moja kwa moja ningependa kuintroduce wageni wetu kwanza, na tukianza na
Bismillah thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammad alayhi salatu wassalam. Umma wote, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada salam, ni ndugu yenu Abu Muhammad, niko Iqra leo biidhnillahi taala.
naam,
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ndugu yenu Bin Juma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ndugu yenu mhubiri Ramadhani Mbwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Bin Juma pia Uthman.
Mashaallah, Abu Hikma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Abkul Salat Hassan.
Jazakallah khair.
Babu we mwenyewe.
Babu.
Babu we, karibu sana. It's good, unajua sometimes tunasikia tu sauti all the time, ambapo ni wazee wetu ambao kila siku wanaweza kutupatia mawaidha tofauti tofauti, ambapo kila wakati kuna mtu yoyote ambaye kuna shida yoyote pale nje, akona swali lolote, bila shaka wako tayari kupiga simu ili kuweza kuwapa majibu sahihi kuhusiana na dini, bila shaka, kwa sababu hakuna aliye mkamilifu, na sisi hapa siku zote hatujui everything. Tunasema elimu haina mwisho bila shaka. We keep on learning on a daily basis bila shaka, na tunafurahi sana wa mashehe wetu kila siku wanaweka credit kujitahidi kuhakikisha kuwa wanaweza kusaidia umma kwa ujumla.
Naam, na bila kupoteza wakati wangu, kwa sababu muda unakwenda mbio, tungependa kuanza kipindi na dua kama desturi yetu.
Naam.
Tutakwenda kupata dua sasa hivi hapa. Kama uko mbali na redio, songeza karibu, kaa kama makini, tulia. Tunaanza na dua, tafadhali tuweze kuanza na dua.
Bismillah thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tawallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tawallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Ya hayyun ya qayyum, ya hayyun ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram, birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ati anfusana taqwaha zakkiha anta khayra man zakkaha anta waliha wa mawlaha. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Allahumma tawaffana muslimin, Allahumma tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tarda, Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tarda wa la tuwafiqna ma la tuhibbuhu wa tarda.
اغفر لوالدنا ولنا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. حرر مسجد الأقصى مصر الحبيب، انصر غزة وأهلها. سبحان من يرانا يعرف مكاننا ويرزقنا ولا ينسانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Na bila shaka baada ya dua, mpenzi msikilizaji, kwa sababu dakika tunaona ni kama takriban 9 zimesalia kabla sisi kuchukua mapumziko mafupi. Bila shaka Fahamu Kazungu, Kikoto cha Iqra tunasema hii ni episode 60.
Yes, episode 6.
Season 4 episode 60 bila shaka, ambapo ndo tunachukua mapumziko mafupi ili kwa sababu ya Ramadhan hatuwezi endelea na Kikoto cha Iqra. Bila shaka tutaweza kurejea hewani na kipindi cha Kikoto cha Iqra baada ya Ramadhani. Lakini hivi sasa sijui ni nani anaweza kutujibu atuelezee, manake 60 episodes ambapo ni kipindi kipya bila shaka. According to them, kwa sababu wao ndo mashehe, wao ndo wakubwa, watuelezee tu so far wanaona mwelekeo wetu so far umekuwa aje, mnaona vipi Kikoto cha Iqra kimeweza kunufaisha jamii kwa jumla? Manake tukiingia katika part 2 kuanzia saa 3, mida ya saa 3 tutaweza kufuata ile ratiba ambayo tuko nayo hivi sasa, lakini kwa sababu in this 9 minutes nataka tu mtuelezee kuanzia Abu Muhammad bin Juma, mtuelezee tu Kikoto cha Iqra so far, mnaona mwelekeo wetu uko vipi? Bismillah.
Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Maeleko iko sawa alhamdulillah. Hapo tupofika tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake natakiana utie bidii tu basi biidhni ta'ala. Naam.
Asante.
Bismillah thumma salatu wassalam ala rasulillah. Mimi kurate Kikoto cha Iqra, mashallah, alhamdulillah, I'll give it 10 na inaendelea vizuri sana, na Mwenyezi Mungu awajaze kula kheri na awafungulie kula baraka, na kimetutengezea sisi wote na kimetengeza majumba nyingi sana, mashallah, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Msemo huu unatumiwa kusifu kitu chochote ambacho ni kizuri. Nini maana ya kikoto? Kikoto ni fimbo ambao mara nyingi hutumika sana katika malama zetu kuwasaidia wanafunzi katika ilmu ya dini. Alhamdulillah, kipindi hichi kama walivyosema watangulizi wangu Fadilatu Sheikh Abu Muhammad na kakangu bin Juma, wallahi ni alama 10, na tunamshukuru. Mwanzo ilikuwa ni chapa chapa, lakini shekhe kwa hikma yake akasema hakuna kuchapa. Sheikh Abu Muhammad akaleta mtindo wa kuelimisha na kuongozana katika kheri na kurekebishana katika njia nzuri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi kipindi cha Kikoto ni hekima kubwa, kwa sababu it always keeps us on check on a weekly basis, na ni ukumbusho si katika dini peke yake, na pia ni katika mazingira ya yale sisi tunaishi ndani. So ningesema pia ni hekima kwamba inafaa kupewa support na kuendelea, kama alivyosema Abu Muhammad bin Juma na mhubiri, wallahi tungeirate, muzidishe nguvu na more ideas ndani yake. Salam.
Salam.
Shukrani sana.
Mashallah. Kikoto cha Iqra mwelekeo wake ni mzuri zaidi, alhamdulillah. Kwanza imefanya yani hii Iqra iweze imeboost vipindi vingi tunavyopenda kama vile salamu za masal khairi na wanawake wa peponi, hii inaitwaje?
Women's Corner.
Women's Corner. Women's Corner nayo imeshika sana, lakini Kikoto ndio sasa imeanza yani kabisa kuboost hizo zote. Kikoto wajua hata asubuhi inaanza kwa Kikoto, Women's Corner, alafu Masaa Alkhairi. Hizi vipindi vitatu mimi najua sikosi kabisa, hata nikikosa vingine. Kwa hivyo ndio moto moto zaidi. Kwa hivyo Kikoto inaendelea vizuri na Allah ibariki, aiendeleze mbele vizuri. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam warahmatullahi taala barakatuh. Nami kusema la ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, sisi tunashukuru kwanza kwa support yenu kubwa. Kama sio nyinyi kutuongoza, wapo labda pengine tunafanya kitu ambacho sicho, mnatuelimisha na mnatuambia hapo ni hivi na hivi na hivi na hivi. Kama si nyinyi tusingefikia hapo. Pili, namshukuru dadangu Ramla sana. Ramla amekuwa ni mchangamfu, unaona, hachoki. Anatoka nyumbani saa 11:30 yuko hapa. Unaona, nashukuru. Kwa wasikilizaji wote nashukuru. Kile ninachoomba sana, inshallah tutakaporejea Kikoto, basi tupate wasikilizaji wengi ambao ni members, wale ambao watakuwa pia wanatuambia kuna makosa gani kule chini, tufanye nini? Maanake sisi peke yetu bila kuona yale makosa, na nyinyi pia lazima tusapotiane, kama vipi? Kwa hivyo kwa upande huo mimi nashukuru kwanza msikilizaji. Ningependa kuambia nafasi kuanzia sasa, tutakapokuwa tunaenda break, tutapewa mwelekeo na wageni wetu jinsi ya kuanza show, halafu jinsi ambavyo wewe utachangia, na kama una maoni fulani utapiga simu. Lakini bado ninalia mimi, kuna baadhi ya washindi ambao watu washindisha zawadi hapa Iqra FM. Hii ni kitu nazungumza leo katika Kikoto cha Iqra, japo sitawachapa, lakini nawaambia ukweli. Mtu unapokuwa umeshinda zawadi, zile unga huwa tunakuwekea wewe. Unakaa mwezi moja huji, wiki mbili huji, unga zinaharibika hapa, tunaonekana sisi hatuwapatii watu. Tafadhali, kama we ni mshindi, umepiga simu ukasema ni mshindi na ukaambiwa ni mshindi, kujia zawadi yako immediately. Tusifungie wengine wakakosa na wewe hujichukua, tutakuwa tunafanya madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukijua ulishinda zawadi na ile zawadi jina lako limeandikwa hapa, hata kama uko mbali, heri piga simu sema mimi sitakuja, niko mbali, hizo zipatie mtu mwingine. Kuna watu wanakuja hapa ni wanyonge, hawana kitu, heri tuwapatie ule unga basi. Tukiwapatia kesho wewe unakuja, nilishinda juzi hapa, unatukoroga akili, unatukoroga. Tafadhali, kama ni mshindi, umeshinda zawadi, ukishinda leo njoo leo ama kesho asubuhi. Ikipita wiki moja mbele, basi usitulaumu, au sio Ramla damu?
Kabisa. Shukran sana mpenzi msikilizaji, dakika ni 3 tu zimesalia kabla sisi kuchukua mapumziko mafupi ili kuweza kupokea muhtasari wa habari. Lakini as much as wao wamepanga programu yao, mimi kitu ambacho nataka wabaini siku ya leo ni kitu ambacho kinaitwa, uliniambia jana Kiswahili sanifu, ni kasumba.
Safisha kasumba.
Kasumba.
Ndio, kuna kasumba
Kuna kasumba ama narrative ambazo sisi tumekuwa nazo tangu utotoni. Kuna yale maneno ama mambo ambayo tunaambiwa kwa mfano yanavunja saumu, ambazo siku ya leo ningependa sana masheikh wetu waweze kurekebisha watu hapa nje, waweze kutueleza kama ni kweli ama ni uongo tu.
ama ni uongo?
Vitu kama jana tulikuwa tunazungumzia kwa mfano ati ukioga in the afternoon, you take a shower in the afternoon, ina maana kuwa unajaribu kupunguza makali ya Ramadhan. Je, ni ukweli au ni uongo? Bila shaka hayo ndio mambo ambayo tungependa yaweze kubainishwa siku ya leo, na kama wewe msikilizaji pia vile vile kuna yale ambayo umesikia na ungependa uweze kuelezewa kama ni ukweli ama uongo, basi utakuwa na fursa ya kuweza kujumuika nasi kupitia nambari zetu 0727444454 au 0738648881.
Yeah.
Feel free, ndo chance yako mpenzi msikilizaji ya kuweza kuuliza swali lolote, kwa sababu masheikh wote 5, we have 5 sheikhs inside the studio, ndo fursa yako kubwa sana ya kuweza kuuliza kitu chochote ambacho umeiweka for the longest time. Fursa yako mpenzi msikilizaji. Hivi sasa tutaweza kuchukua mapumziko mafupi, tutaweza kupokea muhtasari wa habari timu hapo saa 3, kisha tutaweza kurejea tupate program ambayo masheikh wetu wameweza kutuandalia siku ya leo. Kumbuka season final, Kikoto cha Iqra kiko hewani mpaka mida ya saa 5 hivi mpenzi msikilizaji. Kwa hivyo usiende mbali, endelea kuwa nasi.